Ni kuchukua bag na
Dad, sit down.
Mtajua.
Dad, sit down.
kuenda.
Mtajua mi bado ni moto moto.
Sit down, you make something.
Mtajua bado ni moto moto.
Sit down, you make something for you.
Watch me.
Utazaliwa we na
Dad, sit down, you make
Watch.
wengine, wengine
something for you.
Mnaniita mzee.
watakuzalia watoto,
Wewe na mama yako hapa mnaniita mzee.
Dad, sit down, you make. Hata hujakula kitu.
wengine watakuzalia watoto.
Hujakula.
Unadanganywa hapo na msichana mdogo ati anakuzalia watoto.
Ah, Dad, come on.
Mimi nizaliwe na watu.
Umezaliwa na Andrew, mtoto ni wa Andrew,
Dad, sit down. Dad, please sit down. We have something.
Andrew ni kitu gani?
mtoto ni wa Andrew.
Wewe ndio umejua.
Atakuletea mmoja na wapili na watatu.
Kama yule mwingine mko unasema ni wa Patrick.
Well, my good people, every time you see me, just know some troubles are on its way coming. Jana tulienda pale hivyo tukaona kwamba Regina is true. She is pregnant. But now the biggest question remains to be this. Is Pastor Mathew aware kwamba Regina yuko na mimba na mimba ni ya nani? Dada Sara, umeniita hapa nyumbani, umeniambia nije na nije na Pastor Mathew.
Yo.
Je, kuna nini?
Kuna habari nililetewa na huyu mtoto wangu Patrick. Najua kitambo hakuwa ananiambia kuhusu babake hata kidogo, lakini ilifika wakati jana akaniletea habari ati Regina yule yule alikuwa anataka kuolewa na huyu bwana yangu ati ako na mimba. Alipimwa ikapatikana. Sasa akaniambia mimba hata si ya baba yake, ni ya mzee mwingine anaitwa Andrew.
And
Na huyu baba yake amekwamilia hapo hapo ati ataoa Regina. Yeye macho yake ni kama imefungwa, akili yake ni kama imelala, haoni mbele. Nimemshauri siku mingi, namwambia wachane na wasichana wadogo wadogo, yaski.
Mama, usijali. You remember I told you she was pregnant, right? Unakumbuka I came with the idea she was pregnant. Mlini avoid, mliniweka null and void, yeah? Nilikuwa na dad. Dad, what do you say about it? Now do you prove me right?
What?
Do you trust me now?
Trust what?
She is pregnant. Pastor Show, you confirm that, yeah?
I confirmed. Yeah.
You can tell him. She's pregnant. She had paid the doctor to lie to you.
Not even the doctor. Actually, I interchanged the specimen. The doctor was not even aware of what was happening.
See? I mean the best for you, Dad. All I mean, I mean the best for you. I want this family to stay. We are very strong like the rock, man. When you stick together, man. But when you have those ladies, they'll trick you. They want your property. They want your wealth. They want your money. Mom here is all fighting for you. She's here. She's a ride or die woman for you. We are here as your son. You're here. We are sticking with you, Dad. No matter the problems that you may have gone through, no matter the mistakes that you have committed, you're all forgiven, man. You're as white as
As white as snow.
white as snow now. Come back to your house, man.
Or if you're a Kikuyu, you say as white as a cassava. As a peeled cassava.
Definitely. Dad, come home.
You know, it's come down to this.
Yeah?
Everybody tells me what to do. Everybody but me knows what is best for me.
Dad, what's wrong with you?
Everybody.
What's wrong with you, man?
Come home. Leave those girls alone. She's pregnant. She's pregnant.
She confirmed. He confirmed, actually. She is pregnant.
So suddenly, do listen to me.
He's a doctor now.
Suddenly he's become a doctor.
Now you want to insult me now. You want to throw insults on me.
Yeah. So, I thought you had called me here because you had something sensible.
Dad, ni kurogwa umerogwa ni nini? Tukuombe.
Mimi ni mtu wa kanisa.
Mam. Mam.
Sirogeki.
Patrick, kuna wakati nilikuwa nakwambia babako hatakagi kusikia kitu.
Mwekelee mikono wake.
Ukimwambia ukweli hatakagi kusikia.
Aski. Dad, shida yako ni nini? What's wrong?
Saa hii haoni huyo msichana ako na
Msichana ako na mimba, mimba si yako, si yangu, ni ya nani?
Unasikia vile unaongea?
Ni ya Andrew, your friend, the best man.
Unasikia vile Unasikia vile unaongea? Mimba si yako, si yangu. What is that all about?
Ndio nataka kuonyesha vile tunazungushwa. Si kazi yetu ni mziki tu hapa.
Kama wewe unazungushwa, mimi si jinga kama wewe uniambie tunazungushwa.
Hata wewe uko kwa mix, daddy.
Nazungushwa na nani?
You are like a disc jockey.
Nazungushwa na nani?
Come on, Dad.
Na Regina
Can't you see this?
Unanikujia na mtu anakuja kwa nyumba na anakoroga koroga ma litmus papers mbele yangu, ananiambia ati ni pregnancy.
Dad, kuroga umerogo na watu mama.
Tulienda hospitali, eh? Mbele ya daktari.
That's a quack doctor actually.
Siku ile wewe ulikuwa umebeba hizo wendazimu zako na ujinga zako ukisema kwamba wewe ndio mwenye mimba.
But she is pregnant.
It was all nonsense.
You confirmed.
It was all nonsense.
You confirmed.
He was there, he was there.
You confirmed.
If she's pregnant, she's pregnant carrying my baby.
How?
Bebe bebe mdomo zenu hapa.
Dad, you are on your menopause now, man.
Ni maajabu kama she's pregnant. If she's pregnant, she's carrying my baby. And that is my business.
Dad, ni nini mbaya na wewe, Dad? Mam, si uongeleshe Dad.
umemwambia ukweli. Saa hii hawezi zaa na mimi siwezi zaa. Tumezeeka.
It's your time to retire, man.
Kama huwezi zaa, mimi I'm not a bloody kiondo. I'm very capable. Ala.
Come on.
Wewe huoni umezeeka kama mimi? Tumefika menopause.
Wewe ndio umezeeka, not me.
Hata wewe umefika menopause.
I'm young at heart. Unaona wasichana kinaona wana nini namna gani?
Unadanganywa na msichana mdogo.
Wanaona pesa.
Msichana mdogo anakudanganya.
Msichana mdogo.
Anaenda anachukua mimba na huko anakuja kukudanganya.
Your granddaughter.
Haya, endeni mumuoe kama na mimba. Go and marry her.
Sisi hata hatuwezi, Dad.
Alafu
Then you're not marrying her too.
so what is this for you?
You're not marrying her too.
What, okay. Wachana na huyu. Wewe, what is in it for you?
You want me to call another woman, very young, even younger than my age, to call her my mom? Yeah? Listen, she's not, she's pregnant, which is not yours. Then you expect me to call her my mom, and the son that the baby she's carrying will be my brother or my sister.
Wewe skiza. Skiza. I've given you everything.
How? Yeah, I know, but you have not given me love.
Eh?
The dad, the father figure, the father figure.
Nilikulipia mahari. Skiza punda hii. Msichana ambao hata ungesonga karibu na yeye. Nilikulipia mahari and got you married to a very beautiful woman ambao hungeweza.
I know. And thank you for that.
It is me nilitumia my charm and I seduced that girl for you. Eh?
Nakwambia hakuna mimba itakuja kwa boma ya Mathew, nimekataa.
Ngoja wewe. Boma ya nani?
Ya Mathew, sisi ni wako.
Mimi
Mimi na watoto wangu ni wako.
Skia, Dad.
Hakuna damu itakuja huku ile si ya boma hii.
ikiwa mtafuata you are mine, you are mine ikiwa mtafuata line yangu.
Then listen to us too. We have a word here.
Where?
It's not a one-way world.
That is my boma with Regina.
It's a two-way world.
It's not your world.
Sikiza, Dad, Dad.
Wewe kwanza una kwako.
Na huku ni kwetu.
Kwanza una kwako.
You are my father.
Una kwako.
Sasa hii story ya show imetutangaza mpaka tunaonekana kila mahali.
Nimekupatia nyumba.
You don't have privacy.
Nimekupatia nyumba, nimekupatia bibi and nimekupatia businesses.
Na kazi.
Manage those things.
And manage you too, Dad, when you get older.
No, you cannot manage. Unani manage kama nani?
When you're getting old, I will take care of you. Now this is what I'm doing.
Kwa hivyo tu
You are getting old. I'm taking care of you, Dad.
kwanza
Patrick,
Yes?
what you do?
ni hospitali gani inapelekagwa wazee kama hawa ndio wafunguliwe akili?
Huu ni maombi, Dad. Dad, wamekulea chapati ya wasichana.
Wewe utanyamaza kwanza niongee na mama yako. Sema
Hospitali gani? Mimi nitakutafutia hospitali uende ufunguliwe akili tuone.
wewe kabla hujanipeleka hospitali,
Utengenezwe. Kwa ajili uone hii macho yako imefungwa kabisa.
kabla hujanipeleka hospitali,
Unafungwa macho na wasichana wadogo.
kabla hujanipeleka hospitali, hebu niambie. Mimba ya Regina inakuhusu nini wewe?
Hakuna damu mgeni itakuja kwa boma ya Mathew.
She's your wife.
Nimekataa.
She's your wife.
Nimekataa.
Kwa boma gani?
Hii ya Mathew.
Regina atakuwa na boma yake ile najengea yeye.
Usijenge juu yenyewe nyumba atachukua, Dad.
I'm starting afresh.
No, there's nothing afresh.
Because hii family nimetoka bure. Hii family, hii nyumba nimetoka bure. I've got nothing here.
Aje, Dad, we are here. We are here for you, Dad.
Hao watoto ni wako.
Ati hii ndio mtoto wangu mkubwa.
Hao watoto ni wako.
Yes, but he's bure kabisa.
How?
Ati hii itabaki inabeba.
Sasa mimi ni bure na nini?
Wewe utabaki umebeba.
Sasa Regina ndiye ako na faida yako kwani?
Atanizalia kijana ambaye
Huo mtoto si wako. Mwenye amebeba si kwako kwa tumbo yake si wako. Uliza Pastor Show.
atanizalia a son who I can be proud of, not kama wasio wewe.
When? When?
Yeah, onagi.
Sasa yeye amezalia mtu mwingine nje. And you funded her.
But Patrick, ulituambia mimba ya Regina ni yako.
Hmm? Ilikuwa na flow.
Sasa unamsikiza?
Yeah?
I was just evading him to marry the lady.
Unamsikiza? Angalia.
How?
Mimba si yangu.
Ulijuaje Regina ako pregnant? Mimba si yako.
Si yangu. I didn't want him. I was disappointing him.
So ndio asioe huyo msichana. The continuation ya harusi iishe.
Aje, ulijuaje Regina ako na mimba?
Bwana Andrew ndiye aliniambia.
Alikuambia aje?
She's pregnant for her.
Why did he opt to tell you?
Because Bwana Matthew want to marry her. And then ni aliharibu familia ya Bwana Matthew. Ya Bwana Andrew, sorry. Mr. Matthew. Alitenganisha Baba Esther na Mama Esther wakatengana. So si ana connect nini? Si kuna best man sijui wake hapo atakufanya harusi na yeye na bibi ya Andrew. That's why.
Sikiza vile unaropokwa ropokwa.
Lazima Dad, I told you nitapeleka kila kitu, nitapaka kila kitu white and blue. Hapa hivi hakuna kitu naficha. I'm not hiding anything for you. Nimeona na kuspoil. And I'm losing you.
Siku hizi hayuko saidi yako.
I'm losing you.
Nani?
Huyu anaanika kila kitu.
We are losing you, Dad.
Unajua kitambo ulikuwa unamfunika hivi hivi ndio asiongee.
We are losing you, Dad. We are losing you. The more tunakupea support, the more unapotea.
Siku hizi hakuna kuficha.
So
So if this ingeanza kitambo, ungekuwa umefika hapa. No, see, look at yourself.
Patrick
The woman you want to marry, she's pregnant, not for you.
haoni, baba yako haonagi, haonagi,
Nini uoni? What don't you get it? Msichana mwana kuoa ako na mimba na si yako. Bado unataka kumuoa. Ni nini mbaya?
mwangalie vile na side na mama yake.
Dad, sitaki kusema na mom.
Mwangalie vile na side na mama yake.
I want to side with my parents.
sio kusaidi.
And you call me.
I want to side with both my parents, you and mama here.
Alisema hakuna kitu atakuja kuficha, si ati ana saidi na mimi, anatengeneza boma yetu.
Yes. Nataka kuside na nyinyi wote wawili. I want to side with both of you.
Anapotoka na ujinga ujinga, mimi ndio nimepatia Kate mimba, mimi ndio nimefanya nini, huyu ana mimba sijui ya nani, sijui nini nini.
Kate si mimba yangu.
Mtu ashapelekwa hospitali akafanyiwa test, daktari mwenyewe akasema kwa laboratory huko, step by step ikifuatwa.
Hiyo makojo ilikuwa yake.
Huyo msichana
Mkojo ilikuwa nani?
Ilikuwa makojo yake.
ilikuwa si yake.
Ilikuwa mkojo ya nani?
Unajua,
Siasa hapo ndio sijui, lakini alikuwa na two specimen.
Sara, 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 kwa hiyo umri yako.
Hebu ngoja ngoja kidogo. Ati?
Alikuwa na two specimen.
wacha nikwambie Pastor Mark
Kwa bag alinionyesha tukirudi hivi. Kaniuliza kama afikia mimi ni mjanja. Yeye mwenyewe alitoa akanionyesha ndio hii makojo yangu na hii ingine yenye alipima.
Stano, unajua hii kitu mtu anaambiwangwa enda choo, kojolea chupa lete.
Yenye alipima ilikuwa ya uongo. Alikuwa na chupa ingine.
Alikuwa ameficha kachupa kengine, ile yake haikupimwa, ilipimwa ya mwingine.
Hebu rudia hiyo kitu umesema.
Alikuwa na makojo. Tukienda hospitali alikuwa na makojo kwa bag.
So nani alikuonyesha ati kuna makojo kwa ba?
Tukirudi after kuwin the case, juu sasa I was the loser, yeah? I was disappointed. Alinionyesha akaniambia, "You think you're smart? I'm smarter." Akatoa makojo yenye alikojolea kasuku. Akaniambia angekubali ipimwe.
Sasa ndo unaona ni sasa unajua ndio nimejua huu mtoto hizi vitu ana meza meza.
Si unakumbuka akiambia daktari anataka kutengenezewe huko?
Eh? Stop doping.
Bodybuilding yangu. My mind is good.
Stop doping.
I may be doping, but my mind is good.
Stop using steroids.
Steroids are not bad.
Hizi vitu za kuja kukuharibu mwili hata
Dad, and you stop leave. I stop using steroids. You stop using small girls.
So unaniambia nini?
Yeah, that's what I said.
What are you telling me?
That's what I said.
Kila mtu awache zake, wewe uache wasichana, huyu awache vitu hizo anatumia.
Awache zake. Hizo anatumia, eh. You can't be
Unanipatia masharti.
Dad, we are both grown ups.
Ngoja nikwambie pale kichwa ya huyu mtoto wako imeruka. Unasikia anasema tu walikuwa na Regina ndani ya gari akimuonyesha mkojo.
Eh.
Regina ni mwendazimu. Regina was in my car.
Listen, tukitoka hospitali tukienda kwa gari yako, she mocked me.
Tulipotoka hospitali Regina was in my car.
She told, "You think you're smart?" And I tried to call you. You think you're smart?
Where did she mock you? Mimi nilitoka hospitali na
I was disappointed. I was mad.
sasa hizo sarakasi akifanya mlikuwa wapi?
I look stupid in front of everybody. Eh?
Mlikuwa wapi akifanya hizo sarakasi?
Sasa ndio hapo sijui vizuri.
Ndio mtu akutolea hata mkojo yake, unaona wewe nini?
Eh, anataka kunionyesha ati ameshinda kesi.
Niko na mkojo mbili. Alifanya ndani ya hoteli kwa mkahawa.
Ameshinda kesi.
Lakini hizo visanga alikuonyesha mkiwa wapi?
Alikuwa anataka kunionyesha ameshinda kesi.
I don't dispute that. Alikuonyesha mkiwa wapi?
Sasa mkielekea,
Manake tulipotoka hospitali, she was in the car by my side tukienda nyumbani. We were very happy. Na upuzi yako ile kwa umesema.
you are happy because she knows amekuwa kwa box.
Hiyo mkojo wake alikuonyesha wapi? Jinga hii.
Dad, mbona huoni? Can't you see? We are trying to help you here.
Patrick, huyu babako kweli
Unasikia porojo yake hata we
Nini ni mbaya, Dad?
atasikia? Hata ukimwambia habari ya mkojo atajua, atasikia?
What's wrong with you?
mama Sarah, Sarah.
Hakuna kitu atasikia, hatakagi kusikia kitu.
Mom, si ongee si mweke kwa maombi.
Sarah.
Nakwambia huyu mi hata nimeomba hii magoti yangu kila siku na kneel down hapa kila siku niko hapa chini, lakini habadiliki,
Endelea kabisa, mom. Dad, tutafast, tutafunga juu yako.
Okay, what do you want?
habadiliki.
Wewe na mama yako, first starting with you.
Dad, come back home.
Unatakaje? Tell me what you want.
Come back home.
We have forgiven you. Hata ile makosa unataka kufanya, we are already forgiven. Hata ile unataka kwenda kufanya mbele yako, we are already forgiven you on that. We want you back home. Stay here.
Anything else?
Listen, listen first.
Anything else?
I'm not done, man. Wait, you give me a chance. Give me a chance. Then leave the small ladies alone. Don't marry anybody. If you want to marry, renew your wedding with mama. Okay? If you want to marry, fanya harusi na mama.
Kama ni kuoa,
It will be a marvelous wedding. Big one.
tuende kanisani.
Hata tutaifan.
Kama una miss kuoa, miss mimi.
Marry her, marry her again.
Okay, number 3.
Achana mambo ya harusi. Achana na wasichana kabisa.
Next.
Come back home.
Watoto wanakumiss, wajukuu wanakumiss.
Retire, retire nicely. Now,
Umemaliza.
your grandson is always asking for you.
Umemaliza. Umemaliza.
Yeah, I'm done now.
Na wewe unatakaje?
Urudi kwa boma.
Number 1.
Sitaki harusi.
Number 2.
Sitaki damu mgeni huku.
Number 3.
Urudi kwa boma.
Rudi hapa, watoto wanamiss wewe.
Number 4.
She misses you.
Sitaki kusikia ati unaradarada na tusichana na huko. Turudi kwa kanisa vile tulikuwa beleni.
Number 5.
Sina ingine.
Very good.
We love you. Number 5, we love you.
Sasa simenipatia masharti. Na mimi pia masharti yangu ni hii. You must believe in me. Unasikia? Number 1.
One, believe in you.
Nikisema hii, this is north, hiyo ndio north.
Ati useme utaoa nikubali. Ati ukisema this is not, this is not.
Sasa wewe unisikizi, wewe unisikizi, wewe unisikizi.
Nakufuata.
Hiyo ndio kasoro yako.
Nasikia, ninasikia, lakini naona mahali unaelekea.
Wewe unielewi?
Naona mahali unaelekea. Ati ukisema unataka kuoa nikubali.
Wewe ngoja nimalize kile nakupatia masharti.
Aha.
Ndio tutaamua kama wewe tunakubaliana ama tukubaliani.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
You believe in me. You don't believe on everything and anything you umesikia from everywhere.
But
Because these days hii nyumba yangu mimi hapa kuna mtu nisikia, lakini anybody akitokea na hii, sijui anaitwa nani amekuja na hii, nyote wacha nimalize what I'm giving you.
so, Dad, what's your plan?
Unasikia?
Yes, Dad.
Ile imani ambayo nyinyi hamuna na mimi, you believe everything. Sasa si mnasikia mmebelieve ati kwamba kuna test nyingine ilifanywa na kumbe kuna mimba iko.
But Pastor Matthew, ulikuwa pale.
You were there.
You are there physically.
Hizi vitu zako nimeziona ngapi?
Dad, you still don't believe.
Hata nonsense including ile mimba ulikuwa umepatia nani?
Or believe. Bado believe.
No.
You don't still believe that I got pregnant. You still don't believe she's pregnant.
That is, I don't need to bargain that with you.
Unajua babako hatakagi kusikia ukweli
Mimi nawapatia masharti kwanza tuelewane.
Dad, we need you.
ikisemwa.
Listen, this house needs you so much. Okay? We are so much in pain without you.
Mtasikiza. Mtasikiza hivi. I'm giving you one last chance. One last chance. Otherwise, everything is over. I am going to face Regina na mama yake.
Yeah. And then do what?
Eh?
Nataka wakuje very straight and very clean na hizo mimba mnasema.
See, you are there, Dad.
Sasa, can I ask you something?
Ask me, Dad.
Do you want me to leave you my affairs, you run them for me? Is that what you want?
Kwa ajili unataka kumiti Mama Regina. Au anajua ukweli ya mimba, kweli ya watoto wao.
Leave me with Regina na mama yake. I want to get to the bottom.
Mama Regina anaweza kuwa anajua ukweli ya mimba ya Regina.
Sasa hii kazi ni wewe utafanya ama ni mimi nitaifanya?
Mambo ingine mambo ingine inajuli.
Dad, we are not.
Watu wa nje ndio
Hii kazi ni mimi nitaifanya?
Dad, we are not yelling.
wanajuanga.
Then if you're not listening to me, if you're not listening to me, I'm telling you, I'm trying to give you a chance na bado mnaniambia nini?
Don't lose your temper. Come on, calm down, calm down, calm down, calm down. Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down.
See, I'm giving you a chance. I've listened to you.
Okay, we've heard you. We've heard you.
I am considering this thing.
We have heard you, Dad. We've heard you, Dad. Relax. Calm down.
Aki huyu mzee wangu sijui alifanywa nini.
Dad, calm down. Calm down.
Nimesema.
Tangu anze tusichana tudogo unarukanga kuruka, unanipiganga kelele, unapiganga kelele, utakagi nikisikia kitu.
Sasa niseme nini?
Utakagi ukisikia kitu nikikwambia.
Dad.
Niseme nini ambayo inaelewa?
Kitambo ulikuwa mzee mzuri sana wa kanisa.
Sasa umeanza kulia,
Ulikuwa unaongea pole pole, saa hii sijui ulifanywa nini. Mimi sijui nini ilikuingia kwa kichwa. Sijui ya wasichana walikukorogea nini. Utakagi kusikia wakiguzwa mahali.
Umemaliza?
Dad, ni nini mbaya?
Umemaliza?
Ni nini mbaya?
I am going to get to the bottom of hii mimba yenu ya pili hii.
So if it comes to be true on accusations, what's going to happen? What's the deal?
Then I'll make my decision.
What is? Which is?
I will make my decision.
What's your decision?
That is up to me.
Hakuna damu mgeni itaingia kwa hii nyumba yangu.
Sawa.
Kwa boma yangu ile imeitwa ya Mathew. Hakuna.
That what do you miss?
Mimi naambia nitachunguza hii maneno.
Una miss, what are you missing at home?
Naambia nitachunguza hii maneno. Nitaenda kuangalia huyu mwanamke na mamake mpaka nifike nijue hii mimba ya pili imetoka wapi.
Mimba ni ya Andrew.
And then you're not listening to me.
Mimba ni ya Andrew.
Then you're not listening to me.
We are listening.
Then go work this thing out kivyenu.
No, it's you to work it out.
Unaona ubaya yenu, you don't even think.
But
I have said I am going to look at this matter afresh.
Wewe unadanganywa na hao wasichana.
Dad, you don't have that time.
Unaambiwa mimba ni yako na unakubali.
Dad, you don't have that time.
Na huyu msichana ako after your nini, your wealth.
Hiyo ndio shida yako. Mali, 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 mali.
Mama is here fighting for you.
You don't care about my personal life. You've given me a useless family with this one as the head boy. I'm trying to manufacture another family ambayo inaweza nirithi. Eh? Alafu hata you don't care about me.
Wakati ulikuwa unaniambia huyu ndio kichwa yako, ati yeye ndiye anafanana na wewe.
That now become useless when
Saa hii ndio amekuwa akitubure.
Siku hizo alikuwa ananifuata. Sio saizi anakufuata.
Saa hii anatengeneza boma.
why do you hurt me this much? Why do you have to hurt me this much? I'm fighting for a home, for a house, for a family.
Because you're not,
Then you just say those words to me.
you fight for family like a man.
What am I doing?
You're wobbling all over the place.
Jesus Christ.
Stop wobbling. Be upright like a man. Steady, strong and clear.
Wakati ulikuwa unanisifu ati nimekuzalia watoto wazuri, saa hii wamekuwa wabaya.
Kuwa umeingizwa kasumba kwa kichwa. Sasa sijui ni kasumba gani iko kwa kichwa yako.
That this hurts.
Ulikuwa wageni wakikuja ulikuwa unaiba.
That hurts.
Hebu angalia kijana wangu,
That hurts.
Yes.
angalia msichana wangu.
Yes, because
Saa hii wamekuwa nini?
of that time you're the wife that I married, not this one in front of me now.
Saa hii sikai, saa hii sikai.
Siku hizo ulikuwa ni ule Sara nilioa.
Saa hii nimezeeka sikai.
Angalia.
Saa hii nimezeeka sikai.
Nani azeeki? Nani azeeki?
You also become old, man.
So what? I am
You said this in church, for better for us, in richness and in good health, yeah? You said to time indefinite, till death do you part.
She's gone nowhere. I've given her everything.
But you are leaving her. You are going to other small girls.
Leaving what?
Leaving this beautiful woman.
She has this house here. She has you. She has
But she doesn't have you.
me.
She needs you.
What does she need me for?
Jesus.
Boma niliwachwa peke yangu. Niwe nikizunguka huku peke yangu. Wajukuu wameenda wako.
Niko na umbwa kali.
Wewe ndio tungebaki na wewe.
Hii compound iko na umbwa kali, hata kuna mtu anaweza dhubutu kupita hapa.
Mimi nikuwe nikikaa na umbwa.
Sikata, lakini hapo ameolewa juu ya umbwa kali.
Security iko hapa. Security iko hapa. What?
Hapo ameolewa for security. You married her.
Security wakiwa nje, mimi nikiwa kwa nyumba naongea peke yangu.
Si unaangalia?
Naongea na sufuria na vikombe.
Sio unapigia wajukuu yako simu huku una nini una come on.
Watu wakizeeka wanabaki na bwana yake.
Now your grandson was here last week. He asked for about for you. He was asking, where is the grandfather? You're nowhere to be available, to be seen.
Nimekuambia na mama yako ya kwamba kwa hii mambo ya hii mimba hii yenu hii.
Achana mambo ya mimba, dad. Come here, relax your mind. Tulia hapa. Get out here.
Kuja tuenjoy baraka za Mungu hapa tukiwa na wewe.
Yes, uzee hapa hivi sasa. Zekea tu hapa pole pole. Ingine hapa tu, dad.
Ati nifanye nini? Mimi nizeeke.
You're already old, dad.
Mimi nizeeke.
Haamini amezeeka, haamini.
Is that what you wish for me?
Patrick, babako anaona ni kijana, haamini amezeeka.
Dad, you're not a young man.
You pray for me nizeeke.
Hapana, you're not a young man.
Umezeeka.
I am going to have a good time until the last day.
Si nywele nyeupe inaonyesha umezeeka, umezeeka.
Nywele nyeupe is nothing, is neither here nor there.
Kubali. Kubali. Umefika menopause kama mimi.
You menopause yourself, don't menopause me. Kama niko menopause, wasichana wananitafutia nini? Menopause.
Your money, dad.
Mali.
Your money.
Wanakutafutia pesa na mali ile uko nayo.
Na hata hakutafuti, ni wewe unawatafuta.
Unawadanganya, unawapea magari, unawapea nini?
Dad, come on. Ni nini?
Alafu unasema ati hujazeeka. Wanakutafutia mali na magari hiyo yako.
Si uambie huna hiyo pesa uone kama utapata hata mmoja.
Okay. Nime understand. Wacha nibebe uzee wangu.
Come on, dad.
Wacha nibebe uzee wangu.
Hajaamini amezeeka.
Stanoka, can you help us here?
Wacha nibebe uzee wangu and I go to my beautiful girls.
Sit there, dad.
Nilikuwa nawapatia a chance.
Can you help us here, dad? Talk to him.
Nilikuwa nawapatia a chance. Lakini wewe na huyu mamako mkishashirikiana, Hamuelewi chochote.
Dad, tunajaribu kusaidia hapa.
Everything is give and take. I've listened to you and I'm ready to entertain kuangalia hii mimba ambayo unasikia.
Yeah. So we are no wedding. So there is no wedding. No more.
Don't rush.
Danganywa huo kasichana kako na mimba ya wengine. Huyo msichana wewe huoni akikuacha kwa nyumba akienda kwa marafiki wake? Wewe unafikiria ni wewe tu.
Kufanya nini? Kufanya nini huko?
Dad, hakuna siku lori ya Tata itakimbizana na Range Rover.
Mtu anapata mimba na huko.
Hiyo ni Range Rover.
Are you calling me a tata?
No, sorry, Dad.
Are you calling me a tata?
No.
Patrick, wacha.
Mimi ni mkebe kama wewe.
Dad, sitaki kutukana.
Patrick.
Just say
Unaniita tata?
Patrick, wachana na baba yako.
Call me Scania. Engine powerful. Ita Scania, call me Scania.
Scania.
Wachana na baba yako.
But still a slow engine.
Don't call me tata ile mkebe ya India.
Hajaamini amezeeka Patrick. Si nilikwambia kitambo, nilikuwa nakwambia babako haaminiangi ati amezeeka.
But
Nilikuwa nakwambia ulikuwa unaona kama ninacheza. Wakati nilikuwa nakuelezea habari ya babako, huko
Unaita tata?
sorry.
unasikia.
Sorry.
Wewe unamwambia nini? Na yeye anajua ana drive gari ile buu inaenda haraka haraka, na yeye amezeeka. Hata akitembea anaonekana akitembea pole pole.
Dad, but you are very slow even whenever you're walking.
Anatembea kama mimi pole pole.
Na
Si unaona? Kazi yake ni kukasirika, anachukua mabagi ndio aende kwa wasichana.
natembea. Mimi natembea kama wewe. Mimi natembea
Unatembea pole pole na wewe.
mimi
Hata umeinama, Dad.
Hata wewe huna nguvu, zimeisha.
Umeinama.
Zimeisha nguvu.
nilikuwa nawapatia nafasi niende nichungulie hiyo mambo hiyo mimba.
Dad, sit down. Sit down first.
Mnaniita hapa kati tata. Mnaniita sijui nini? Mtajua.
Huyo akikasirika, kazi yake ni
It's just a comparison.
Mtajua.
kuchukua bag na
Dad, sit down.
Mtajua.
Dad, sit down.
kuenda.
You know,
Mtajua mi bado ni moto moto.
sit down, you make something.
Mtajua bado ni moto moto.
Sit down, you make something for you.
Watch me.
Utazaliwa na
Dad, sit down, you make
Watch.
wengine, wengine watakuzalia
something for you.
Mnaniita mzee.
watoto.
Wewe na mama yako hapa mnaniita mzee.
Dad, sit down, you make. Hata hujakula kitu.
Wengine watakuzalia watoto, unadanganywa hapo na msichana mdogo ati anakuzalia watoto.
Hujakula. Ah, Dad, come on.
Mimi nizaliwe na watu.
Umezaliwa na Andrew.
Dad, sit down. Dad, please sit down.
Mtoto ni wa Andrew.
We have something.
Andrew ni kitu gani?
Mtoto ni wa Andrew.
Wewe ndio umejua.
Atakuletea mmoja na wa pili na watatu.
Kama ule mwingine mko unasema ni wa Patrick. Angalia ng'ombe hii inaniambia ati mtoto ni wa Andrew. Siku ile nyingine ulikuwa unasema mtoto ni wa Patrick. Sasa unaongea juu ya Andrew.
Dad, bado uamini, Dad.
Andrew ni nani kwako?
Nakwambia ni ya Andrew. Na huyo msichana atakudanganya, akudanganya umpatie mali yote.
Vile ule mwingine alikuwa wa Patrick. Vile ule mwingine alikuwa wa Patrick.
Utampea mali yote.
Mimi nikwambie nilikuwa tayari kuchunguza Regina na mama yake mpaka nifikie mimi mimba imetoka wapi. Lakini kwa vile mnaongea kama wajinga.
Jione wewe ni kijana. Unajiona wewe ni kijana.
Yes, I am hot.
Unajiona ni kijana. You are hot.
Yes.
Dad, you become cold.
Ya oni.
Wewe ongea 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 tu vile unaongea kwa nyumba ya mama yako.
Ya oni. Ya oni.
Tukutane kiwanja. Kama unafikiri wewe pia ni mtu. Tukutane kiwanja. Tuone who is hot between me and you.
Mkutane na mtoto wako.
Dad,
Tukutane kiwanja anajifanya hapa ati
Sasa hiyo maneno gani unaambia mtoto wako?
I'll go and take all the
ananiita lori mzee.
Unaambia mtoto wako namna gani?
Tukutane kiwanja kama anafikiri yeye ni nani.
Dad,
Let's meet in the market, in the field.
Ati mkutane kiwanja.
Yes.
Mimi saa ingine unaongea maneno naona kama unanitusi.
Na nyinyi sasa mnaongea, na nyinyi sasa mnaongea mnitusi.
Unaongeaje juu ya mtoto?
Nyinyi sasa mnaongea mnitusi.
not that cha kutusi sisi.
Mnanitusi.
Cha kutusi.
Ati mpatane kiwanja. Unajua hiyo neno imeniuma.
Nauma kwa nini?
Inaniuma kwa ajili wewe ni mzee na huyu ni kijana. Huyu ndio anafaa aende kiwanja.
Wacha kuniita mzee. Wacha kuniita mzee.
Dad, you become
Watch me.
Ati Patrick, babako hataki kuitwa jina mzee.
Watch me go to the fields and play in the field. Don't.
Eh?
Dad, you become
Mwambie ukweli, mwambie amezeeka.
nataka nigonge.
Hakuna hata siku atarudi nyuma.
Dad, but miaka ime so
You've lost the chance.
I know.
Ile mimba mkono nataka niende nichunguze, forget it.
Dad, you know, Dad, Dad, come on.
Don't dad me.
Si unaona vile anafanyaga kujikasirisha. Anajikasirisha, anaenda, anachukua mabagi yake. Kwa ajili hataki kusikia ukweli.
Sasa juu asikii, najua watoto wake wote wale amewacha wasichana.
Hataki.
Nende nitakuletea watoto.
Eh?
Unajua wenye wako na hao wameza nje.
Najua watoto wote wenye ameachilia akiwadanganya na hizi mali.
Unajua ulikuwa unajua kila kitu secret
Watu wangu.
Sasa mom, relax.
yake.
Si nimekwambia I said with you. I'm here now. I'm here for you. No more pains. Stop.
Aki huyu mzee wangu, ile uchungu ananiweka.
Nitakuletea watoto wake kwa studio. So nitafutie
Saa hii tena kuna watoto wengine.
Wacha wasiwasi.
Wacha wale ninajua wasichana.
Ni hao.
Wasichana watoto.
Eh, watoto sasa.
Watu wangu, I'm standing here watching Pastor Show.
Aki jameni.
Let's meet in a bit. Wewe.
Kubaya.
Mi huyu mzee wangu atatulia mwaka gani na unasikia?
Anatulia, anatulia.